Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Course mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na mzee Mchachu, Mchachu baba lao. Jana ilikuwa ni siku yao ya furaha wekundu wa Msimbazi mpaka leo na jezi yake ya Mchachu baba lao. Mzee Mchachu, salamu alaykum.
Waalaikum salaam bwana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona mmempiga mtani kama mwizi.
Nasema kwanza hakuna siku niliyofurahi kama jana. Mwana kama dua nilizoomba jana zimekubalika dua zangu. Na kutoka mwanzo nilisema kwamba hii mechi tunashinda goli mbili na zile zile goli mbili tumeshinda. Umeona kwa matokeo yale ya jana, umeona imewafanya kwamba wao wajue kwamba mtani baba ni baba. Umeona mtoto ni mtoto.
Wanasema mtani alienda na matokeo yake. Kwa kuamini kwamba Simba mbovu tunaweza tukaifanya vyovyote kwa quality wachezaji waliokuwa nao, ndio sababu ya kupoteza mchezo
Kwanza mimi nimefurahi ile dabi ya jana, ilikuwa dabi nzuri. Umeona wao kwa kweli wameingia kujiamini kwamba Simba, umeona timu yake hawana, hatuna timu nzuri, na baada ya kuona goalkeeper pale watatu wakaona leo hapa leo mengi mtelemko. Jahazi baadaye limegeuka bwana, limeangukia wao wenyewe. Baadaye tena yule alikuwa anataka asiwafunge ndio kafunga. Umeona goli la pili kapiga yule msumari, nasema yule goalkeeper kama kwa kaufuata yule sio Muhimbili, akipelekwa yule akipelekwa Longanzila
kwa shuti la Kibu Denis.
kabisa, nakwambia ni hatari ile shuti lile, nyuklia ile ni skadi. Umeona bwana, si mchezo.
Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amesema kwamba amefurahi kuona Simba wameshinda kwa sababu kama Simba wangefungwa jana pale kila uwanjani pangewaka moto, kila mtu angekataliwa.
Yeye anajiami ukweli haswa, hiyo ni kwamba anajiami yeye. Alikuwa anasema, mimi nimemsikia sio kusema kwamba watatukanda. Umeona sasa, mimi sijaelewa sasa watatukanda kwa vipi? Sasa sisi tumechukua mafuta zetu yale ndio tumewakanda. Umeona kama massage tumewapiga wao. Sasa sijui atasema nini sasa.
Lakini wamesema mmeshinda, lakini bado mpo nafasi ya pili.
Hiyo kwa nafasi ya pili, kwani ligi imekwisha? Mimi niliwapa 100% au 90% kwamba wao mabingwa, lakini kwa jinsi kwa mchezo wa jana tuliocheza na wao wanaweza kupoteza. Sisi kuna mwaka mmoja tulikuwa nafasi ya 4, watu wa kuamini, wanachama wapenzi wa kuamini, tumechukua nafasi ya kwanza tukachukua na ubingwa. Kwa kutoka nafasi ya 4 mpaka tumechukua ubingwa. Leo ni nafasi ya pili. Wao kwanza kila ukiangalia wanaona mnyama na nguruma yuko nyuma. Umeona ni kwao ni hatari sana tena.
Kocha wao Nasreddine Nabi amesema refa anatakiwa kuchezesha refa mwenye hofu ya Mungu. Hawamtaki tena refa ambaye hana hofu ya Mungu, anawapendelea. Anasema goli la kwanza alitoa Shomari Kapombe, lakini refa aliwapa kona kwa maana aliwabeba Simba.
Yeye anazungumza maneno, mimi nimemsikia alizungumza Kizungu baadaye akazungumza Kiswahili kwamba anataka marefari kutoka nchi za nje. Sasa mimi nasema kitu kimoja, Nabi anapoteza ule umaarufu wake sasa, kwamba yeye mechi za nyuma zile zote kutoka alipokuwa yeye ni kocha profesa klabu ya Yanga, walivyokuwa Yanga wanashinda mechi zote zile, yeye alikuwa anaona kwamba zile mechi zote wanashinda kimazabe mazabe. Umeona bwana? Sasa leo asilalamike, mechi moja tu kufungwa na Simba katika dabi analalamika. Umeona, lazima wake alalamike. Wao wametufunga sisi kwenye ngao mara mbili, wametufunga kwenye FA mara moja. Mbona sisi hatukujalalamika kusema kwamba refari hivi tutaleta marefari kutoka nje? Umeona? Hii sio sababu. Umeona, hivi vilabu viwili Simba na Yanga, mtu yeyote anayefungwa basi hawakosi kuwa na sababu. Wengine wasema kwamba Mayele kacheza beti. Hiyo beti aina gani kacheza Mayele? Umeona, mimi kwa Mayele nasema wanamwonea kwamba jana kwa kweli mpira umewakata, sio wao tu, yeye Mayele, baadhi na wachezaji wa Yanga wengi jana walikuwa hawako katika fomu. Sasa usitafutie sababu kututia dosari ushindi wetu. Sisi tumetia dosari kitumbua chao. Umeona kwamba wao watachukua ubingwa wanaposema wao. Nimemsikia leo akizungumza tena msemaji wao kwamba watachukua ubingwa. Wachukue, lakini hauna raha. Mtani kama hajamfunga Simba, umeona ubingwa una raha. Kama Simba hajamfunga Yanga, Kwenda kuchukua ubingwa, unakuwa ubingwa hauna raha kabisa.
Tumzungumzie rafiki yako Inonga ambaye uliwahi kumpa hadi zawadi. Jana amefunga bao la kwanza na amedhibiti Mayele, Musonda wote wasiteteme.
Mimi namjibu kwanza nani huyo Tarimba, namjibu Tarimba, nimesikia klipu yake aliyozungumza kwamba ni wachezaji wa Simba wote wa nyuma ni wazee. Sasa mimi namwambia Tarimba, umeona hao wazee jana na hao vijana wao walikuwa na wasifu wako wapi? Umeona bwana, wazee bwana ndio dawa. Umeona bwana, kuna siku mchezaji mpira anamkataa, wasisema wazee. Jana wazee wameonyesha kwamba sisi bwana sio wazee. Umeona, wamewadhibiti. Hakuna Mayele, hakuna sijui nani huyu Kizi, sijui nani namuita nani huyo. Umeona bwana, hakuna sijui nani kule, hakuna yoyote. Umeona bwana, na kipa tumawekea kipa watatu. Wao kaona leo kipa huyo atapigwa 3, 4, 5, 6. Mwana Mwenyezi Mungu atujalie mechi tumeshinda. Umeona, wasitafute sababu aina yoyote, wasitafute mchawi bwana. Umeona bwana,
Mzee Mchachu, uliwahi kuwa tukipiga story naona tuambiwa kwamba dabi ya Simba na Yanga huwa hazitabiriki, mtu anaweza akawa bora na akafungwa. Hiyo jana pia imetokea. Yanga ni bora kuliko Simba kwa quality ya wachezaji wake, anaongoza ligi lakini amekubali kichapo cha mabao mawili, kitu ambacho mpaka mashabiki wa Yanga kawa wanalia jana uwanjani.
nilikwambieni mimi zidabi hazitabiriki. Unaweza kuona timu nzuri, umeona bwana, ukasema timu yangu itashinda, ukaenda uwanjani matokeo yakabadilika. Ndio ya jana. Yanga kwa kweli timu yao sio mbaya, timu nzuri, wachezaji wazuri, umeona, lakini jana wameonekana Yanga, umeona, chini ya Simba, na Simba walikuwa mnasema Simba wazee, Simba wana four line, Simba wabaya. Matokeo yake umeona tumeondoka na ushindi. Ina maana sisi ndio magiant bwana katika Afrika. Umeona, katika nafasi ya Afrika sisi ni wanane. Ndio kamwambia baba ni baba, mtoto ni mtoto. Wao Yanga wanashikilia nafasi ya 24.
Wape neno moja mashabiki wenzako wa Simba.
Naambia mashabiki tuwe wamoja, maana tushangilie timu yetu na tusikate tamaa. Na hao wanaokuja hao washapata salamu jana, washazipata salamu wanaokuja hao. Mimi nasema na imani na timu yangu ya Simba, na wapenzi wana imani na wanachama wana imani kwamba wale jamaa wakija tutawapiga. Na Yanga mimi namtaka asije akanikimbia. Umeona, mimi napenda tukutane tena mimi na yeye Arusha. Umeona bwana, tutaonekana tena nani zaidi, wao ama sisi. Mchache baba lao, Simba baba lao.
Ni Mzee Mchachu amemaliza hivyo, niseme asante kwa timu yako.
Nimezungumza wakubwa leo.
Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Mzee Mchachu, Mchachu baba lao. Jana ilikuwa ni siku yao ya furaha wekundu wa Msimbazi mpaka leo na jezi yake ya Mchachu baba lao. Mzee Mchachu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam bwana.
Kwema?
Hakwama kabisa.
Naona mmempiga mtani kama mwizi.
Nasema kwanza, hakuna siku niliyofurahi kama jana. Mwana kama dua nilizoomba jana zimekubalika dua zangu. Na kutoka mwanzo nilisema kwamba hii mechi tunashinda goli 2 na zile zile goli 2 tumeshinda. Umeona, kwa matokeo yale ya jana, umeona imewafanya kwamba wao wajue kwamba mtani baba ni baba, umeona mtoto ni mtoto.
Wanasema mtani alienda na matokeo yake. Kuamini kwamba Simba mbovu tunaweza tukaifanya vyovyote kwa quality ya wachezaji waliokuwa nao, ndio sababu ya kupoteza mchezo.
Kwanza mimi nimefurahi ile dabi ya jana, ilikuwa dabi nzuri. Umeona wao kwa kweli wameingia kujiamini kwamba Simba, umeona timu yake hawana, hatuna timu nzuri, na baada ya kuona goalkeeper pale watatu wakaona leo hapa leo mengi mteremko. Jahazi baadaye limegeuka bwana, limeangukia wao wenyewe. Baadaye tena yule alikuwa anataka asiwafunge ndio kafunga. Umeona goli la pili kapiga yule msumari, nasema yule goalkeeper kama alikuwa kaufuata yule sio Muhimbili, akipelekwa yule akipelekwa Longanzila.